Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi.
Luheta, Luheta,
Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi.
Luheta, Luheta.
Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la asarfu, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa katika mwendelezo wa kubainisha maani al-auzan al-mazida, maana za wazni zile za mazid athulathi. Kama unakumbuka darasa iliyopita tuanze tuliangalia almazid bi hamza, kisha tukaangalia almazid bi alif, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa nu almazid bi tadhif ala wazni fa'ala. Tayeb, taangalia maani fa'ala, nini maana zake? Huu wazni wa fa'ala yati limaani iddatin, inakuja na maana nyingi. Hii wazni wa fa'ala una maana nyingi sana, takriban sita na zaidi, lakini leo inshallah mimi nitakosomesha ambazo aghlab tutaangalia maana nne za wazni huu wa fa'ala. Maana ya mwanzo kabisa ambayo inapatikana katika mazid bitadhif, ya kwanza kabisa ni at-ta'diya. Kama ilivyokuwa hali katika mazid bi hamza na mazid bi alif, vile vile ni mazid bitadhif, bimaana kitendo kikiwa ni lazim, kiasili kwa ni lazima, basi inapokuwa imekuwa ni mazid, inapokuwa imekuwa ni mazid bi tadhif inakuwa ni mutaaddiyan. Tayib, kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bi tadhif ni kukifanya kitendo ambacho ni lazima kuwa mutaaddiyan. Hii nadhani inafahamika kama ilivyokuwa hali katika tulivyosoma katika almazid bi hamza. Ama maana ya pili ya mazid bitadhif ni at-takthir, yufidu at-takthir, yani unapoongeza, unapofanya kitendo kuwa ni mazid bitadhif, basi miongoni mwa maana yake ni takthir, yani kufanya kitu kiwa kimefanyika mara nyingi. Kwa hiyo takthiri, kuzidisha kitu kilikuwa kiko chache ni kimefanywa mara nyingi. Maana takthir, maana kitu kukifanya mara nyingi. Kwa hiyo hii takthiri inategemea, inaweza kuwa ni takthiri lilfi'l, maana kitendo kimefanywa mara nyingi, au inaweza kuwa alfa'il, kwamba mafa'il wafanyaji wa kitendo hiki walikuwa wengi, au inaweza kuwa almaf'ul, yule aliyefanyiwa kitendo wakawa wako wengi. Ukiangalia mfano wa takthiri fil fi'l, nasema mfano tawafa Muhammadun, yani tawafa maana yake amezunguka Muhammad. Idha unasema tawafa kwa tadhif, maana yake hii kitendo cha tawafu kimefanya mara nyingi. Tayeb, ai akthara at-tawfan, maana yake amezidisha kule kuzunguka, amezunguka sana, ndio nasema tawafa Muhammad, ai akthara at-tawfan, maana yake kile kitendo amekifanya mara nyingi sana. Tayari ukisema mfano katika atakthiru fil fa'il, yani wale wafanyaji wa kitendo wamekuwa wengi. Mfano sema mawata annas min marad corona, mawata annas min maradhi corona. Tayeb, yani mawata huna annasu fa'il, bimaana watu wengi sana wamekufa kutokana nini? Na maradhi ya corona. Kwa hiyo mawata imekuwa ina maana kwamba wafanyaji wa kitendo wamekuwa ni wengi sana. Au unaweza kusema takthiri, maana ya takthiri fil maf'ul, maana maf'ulun bihi wako wengi, wamefanya wengi. Ni kama mfano ilivyokuja katika surati Yusuf, wanasema waghallaqat al-abwab, yani ina maana hii al-abwab ndio maf'ulun bihi. Kwa maana hiyo maf'ulun bihi walikuwa wengi ambao walifungwa. Aghallaqat al-abwab maana yake milango ilikuwa mingi ambayo ilifungwa na huyu mwanamke wakati alikuwa anamtaka Yusuf katika kufanya haya maasi. Kwa hiyo hii ghallaqat imebainisha kwamba Kimefanywa kitendo hiki katika vitu vingi, vitu vingi sana vimefanyiwa kitendo hiki. Bimaana waghallaqatil abwaba, manake milango mingi sana la kumefunga, funga mlango, kafunga mlango, kafunga mlango, kafunga mlango. Hiyo ndo maana ya pili ya mazid bi at-tadhif ambayo inafidisha at-takthir. Kwa hiyo at-takthir inaweza kuwa ni at-takthir fil fi'l, maana kitendo kimefanywa mara nyingi, au at-takthir fil fa'il, au wafanyaji walikuwa wengi, au at-takthir fil maf'ul, au wafanywaji walikuwa wengi. Hii ni maana ya pili ya mazid bi at-tadhif. Ama maana ya tatu ni nisbatu shay ila asli al-fi'l. Tayeb, maana ya tatu ya mazid bi tadhif ni nisbatu shay ila asli al-fi'l. Maana ya tatu ya mazid bi tadhif ni nisbatu shay ila asli al-fi'l, kunasibisha kitu ile katika asili ya kitendo. Kwa mfano nasema kaffara Uthmanu Isa, kaffara Uthmanu Isa. Yani hapa kaffara, hii neno kaffara asili yake ni katika al-kufru, maana yake ni kufru, ukafiri au kufunika ukisudia, lakini maana kusudia ukafiri. Kwa hiyo kafara Uthmanu Isa, maana yake huyo Uthman amemnasibisha Isa katika ukafiri, maana yake amemkufurisha. Au mfano mwingine ukasema fasaqa Isa shariba al-khamri mathalan, fasaqa Isa shariba al-khamri, manake amemnasibisha Isa mnywaji pombe na ufasiki, yani kufanya maasi. Kwa hiyo amemnasibisha na ufasiki. Kwa hiyo maana ya miongoni mwa maana ya mazid bitadhif huwa nisbatu shay ila asli alfi'l. Kwa mfano kusema nafaqa Muhammadu Aliya, manake Muhammad amemnasibisha Ali katika unafiki, anamaanisha kwamba Ali ni mnafiki. Hii ndio maana ya tatu almazid bi atadhif. Ama maana ya nne ya mazid bi tadhif, ikhtisar alhikaya. Ikhtisar alhikaya, ikhtisar alhikaya manake ni kufupisha hadithi, yani mazungumzo kwa kuna mrongo sentensi ndefu, lakini unazungumza ibara inakuwa imekusanya msemo mkubwa. Tayeb, unakuwa inakusanya sentensi kubwa imekusanywa katika neno moja, imefanywa ikhtisar, imefanywa ufupisho. Tayeb, kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bi tadhif ni kufanya ile mazungumzo maongezi, baada ya kuzungumza kwa urefu ameyazungumza kwa ufupi. Kwa mfano akasema sabaha Muhammadun lillahi. Sabaha, sabaha mazid bi tadhif, yani sabaha, unaposema sabaha Muhammadu lillah, maana yake Muhammad amemsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi. Lakini nini kirefu chake kitakachokusudiwa? Ai maana yake qala Muhammadun subhanallah. Ana yani baada ya mtu kusema maneno yote haya, kusema qala Muhammad subhanallah, anafupisha anasema sabaha Muhammad. Amesema hii sabaha manake qala subhanallah. Tayari. Kwa hiyo amefanya ufupisho, baada ya kusema qala Muhammad subhanallah, anasema sabaha Muhammad, maana yake yani hii sabaha Muhammad bimaana qala Muhammad subhanallah. Tayeb, au kusema mfano halala Aliyu, halala Aliyu ni ikhtisar, ufupisho wa mtu kusema ni baada ya kusema qala Aliyu la ilaha illa Allah, unasema halala bimaana qala la ilaha illa Allah. Tayeb, kwa baada ya kusema kuambia watu Muhammad amesema la ilaha illa Allah, yani inakuwa maneno marefu, unafupisha unasema halala, yani halala maana yake qala la ilaha illa Allah. Tayari. Kwa hiyo huu ni ufupisho. Mfano tena kusema kabbara Muhammad, kabbara Muhammad maana yake vile vile qala Muhammad Allahu akbar. Tayari. Ukisema kabbara maana yake ikhtisari, ufupisho wa qala Muhammad Allahu akbar. Naona? Kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bitadhif ni ikhtisaru alhikaya, kufupisha mazungumzo. Hizi ndizo maana nne ambazo nakusudia kuzichukua au kuzileta kwako za mazid bi atadhif. Zipo maana nyingine ambazo wewe mwenyewe binafsi yako unaweza kurejea katika vitabu na ukazifahamu bila tabu yoyote, maadamu uwezo wako wa lugha unakuwa unaongezeka. Kwa hiyo tunasema kwamba mazid bi tadhif inakuja na maana nne ambazo tumezisoma leo hapa. Maana ya mwanzo ni at-ta'diya, maana yake ukifanya kitendo kwa mutaaddiyan ambacho kilikuwa kiko lazima kama tulivyoona katika mazid bi hamza. Maana ya pili ni at-takthir, kufanya wingi wa jambo.
Atakthiri maana kumaanisha jambo limefanyika mara nyingi, na hii takthiri ima inaweza kuwa takthiri fil fi'l, maana kitendo kimefanywa mara nyingi, au atakthiri fil fa'il, au wafanyaji wa kitendo walikuwa wengi, au atakthiri fil maf'ul, au wafanywaji walikuwa wengi, waliofanyiwa kitendo walikuwa wengi. Kwa hiyo inapokuja ibara hii inamaanisha jambo hili limefanywa mara nyingi, jambo hili limefanywa mara nyingi. Ama maana ya tatu ni nisbatu shay'in ila asli fi'l, kukinasibisha kitu katika asili ya kitendo. Maana unaposema kitendo kwa mtu fulani, maanake umemnasibisha na kile kitendo. Kama ilivyokuja kafara Uthman Ali Isa, maanake Uthman amemnasibisha Isa katika ukafiri. Na maana ya mwisho kabisa ambayo tumesema ni ikhtisaru alhikaya, kufupisha mazungumzo, kufupisha hadithi, kufupisha story. Baada ya kuleta maneno mengi sana umefanya kwa ufupi, kama ilivyokuja sabaha Muhammad, manake Muhammad, qala Muhammad la ilaha illa Allah. Mpaka hapa kwa leo tufikie. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta nikiwa na mpiga picha wangu Afaizu Luheta. Tunakutakieni msikose kusubscribe katika channel yetu, kulike video, lakini vile vile kushare na kuacha comment katika video kama unaona zina faida yote na ziweze kuwafikia wengine. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.